Okay, welcome again. Hello guys. Siku ya leo tutakwenda kumalizia kuhusiana na how to perform a mathematical operation kwa kutumia C++ program, ambayo tumekwenda tulishaongelea kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza uka add two numbers, jinsi unaweza uka subtract two numbers, jinsi unavyoweza ukazidisha two numbers. Leo tutakuja kuongelea jinsi gani unaweza ukagawanya namba mbili. Kwa kama ilivyo ada, I will click Control N, Control N, Control N, nita declare, nita initialize hizo library, include iostream, using namespace new, int main. Kama ilivyo ada, hii tulisema ni main function ambayo ni ya muhimu sana, haitakiwi kusahaulika. Pale unapo create any C++ program lazima kuwe kuna main function. So tutakwenda kuona hapo. Alafu baada ya hapo nita declare variable zangu. Naweza kusema variable ya kwanza nikasema hii variable labda iwe ni float. Float kama tulivyoongelea kwamba float ni variable ni ambayo itakuwa inachukua data ambazo zina decimal point, yani zina uwezo zina decimal point, inaweza kali ya ila ni data ambayo float inachukua data ambazo zina decimal point. Kwa hiyo unaweza kusema float, nikasema float bb, alafu hii data nyingine nikasema labda int cc ya, alafu nika declare variable nyingine ambayo itakuwa inabeba zile value zangu, value ambayo nimeipata baada ya kugawanya hizo namba mbili. Kwa hiyo nikasema hii value nyingine iitwe, naweza kusema labda iitwe labda double, nitasema labda double, ambapo tunasema double ni big float, kwa nitasema double ff, ya double ff. Kwa baada ya hapo nitakwenda ku assign values, nitakwenda kuzipa variable zangu value fulani ambazo hizo value ndo nataka niende kuzigawanya. Kwa hiyo nitakwenda kusema labda bb hiyo sana na 103.145, hiyo ni bb. Alafu cc hiyo sasa na 30, hiyo ni cc. Kwa nataka nigawanye bb gawanya kwa cc, kwa nitachukua f itakuwa sawa sawa na bb ugawanye kwa cc. Ya, kwa katika line hii hapa nimekwenda kugawanya hizo namba mbili. Katika line hizi mbili juu nimedeclare. Kwa hizi statement mbili nilikuwa nafanya kazi ya kudeclare tu peke yake, na statement mbili hizi zote tatu, hii na hii hapa, zote nilikuwa declare. Statement mbili zinazofuatia hizi hapa nilikuwa nina zi initialize value, yani nasema naipa value hii bb kwa sababu nilideclare huku juu, kwa nasema bb size itakuwa imebeba value fulani. Maana tulisema hizi variable ni majina ambayo ni majina ya memory location fulani. Kwa hiyo memory location ile itakuwa imebeba value ya 3.15, alafu na memory location ya cc itakuwa imebeba value ya 30. Kwa hiyo hapa ndo nimeperform operation zangu. Kwa ukiangalia nimefanya step kama tatu. Nime declare variable, nime assign values, nime perform operation. Kwa hiyo nimefanya step kama tatu. Kwa mwisho wa siku nataka nione kwenye screen, je, ni kweli nimeweza kupata jibu ambalo ninatakiwa? Kwa hiyo nitasema cout. Kama tulivyosema kule, keyword cout inatumika ku display data kwenye screen. Kwa hiyo nitasema cout ff. Kwa hiyo nikisema cout ff nikaweka end line kwenye screen nitakwenda kuona. Kwa hiyo kama kawaida, kama ilivyo ada, uta compile kwanza kuona kama program yako ina shida au nini. Kwa hiyo tunaicompile, utasave hapo, labda usema division, utasave division, utai click enter, then utasubiri imeweze compile. Utaona hapa chini majibu ambayo utayapata. Kwa hiyo kama kuna error, kwa ukiangalia inaonyesha programu yetu haina error. Hii ni simple program. Kwa hiyo usishangae kuona tunaandika program of hatupati error. Hii ni simple program. Kwa mara ya kwanza ukifanya kwa mwenyewe utaweza ukapata error nyingi sana. Kwa hiyo ninakuhitaji tu kuwa mvumilivu. Mwisho wa siku na wewe utakuja kufikia hatua utaweza kujua na kuandika program kubwa bila hata kupata error ya aina yote. Kwa hiyo ukiangalia hapa no error, hakuna chochote, hamna tatizo lolote.
Kwa hiyo nitakwenda kuirun moja kwa moja. Kwenda kuirun ili niweze kuona kwenye screen majibu yetu ambayo tunayapata. Kwenda kuirun hapo, naisubiria kuirun. Yeah. Ya, ukirun kama unavyoona hapa tumepata 0.1048333. Kwa hata ukifanya kwa calculator ukataka kuprove utapata jibu kama hili. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba data zetu, programu yetu imefanya kazi ipasavyo. So mengine mpaka kufikia hapo tushaona jinsi ambazo wakagawanya namba mbili, tushajifunza kuhusu mathematical operation, tushajua jinsi ya kuhandle errors katika tutorial iliyopita. Kwa hiyo katika next tutorial tutakwenda kuongelea kuhusiana na data type nyingine ambayo inaitwa character, ambao character kama tulivyosema character ni zile A B C D E, zile ndo character. Kwa hiyo tutakwenda kuongelea kuhusiana na hizo character. Huku nyuma tulikuwa tunaongelea sana numerical data. Kwa hiyo tutakwenda kuongelea data ambazo zipo in form of character, jinsi gani unaweza ukazihandle, jinsi gani unaweza ukazitumia. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa nadhani tuweze kuishia hapa hapa. Thanks for watching our tutorial. Karibu tena katika next tutorial. Usisahau kusubscribe katika channel yetu. My name is Shadrack. Bye bye.